Unauza bei gani? Ukamwambia 25,000, atakwambia ah, kwa nini unauza 25,000 bwana, wakati sehemu nyingine wanauza 15,000, wanauza 5,000, wewe kila siku bei tu, kila siku bei. Ni wateja ambao ni wasumbufu. Lakini akija mteja ambaye amezoea kununua kwa kufanya research, mteja mwenye uelewa, mteja mwenye maarifa, mteja mwenye ujuzi na kile kitu anataka kuja kukinunua, atakuuliza okay, hiyo wine unauza shilingi ngapi? 25,000. Okay, inatoka kampuni gani? Labda ni Dodoma Wine. Aha, imekaa muda gani? Ina expire lini? Labda ina ladha gani? Atataka kujua kila kitu kinachohusiana na kile kitu anachotaka kukinunua. Ni wateja ambao wako more intelligent, yani ni wateja ambao hawana longolongo, wakifanya maamuzi wanafanya maamuzi kwa uhakika. Lakini aina ya nne ya wateja ni wateja ambao tunaweza tukasema ni wateja wanaonunua kwa sababu ya status, feelings pamoja na emotion. Ni wateja ambao linapofika suala la kununua huwa hawaangalii bei. Ni wateja ambao tunaweza tukasema ni wateja wenye uwezo wa kifedha. Ni wateja ambao labda tunaweza tukasema ni matajiri. Ni wateja ambao hawabanii pesa linapofikia suala la kununua. Hawa ni wale wateja ambao wakija dukani watataka kununua vile vitu ambavyo vinawaweka kwenye hadhi fulani. Kwa mfano leo ukija kufuatilia watu wanaopenda simu za iPhone ni watu ambao wanapenda kuwa kwenye hadhi fulani, hadhi isiyo ya wote, hadhi ya watu wachache. Ni wateja ambao akija dukani kununua akakuulizia kitu unakiuza shingapi, alafu ukaingiza zile stori za kuanza kumpunguzia bei, anajua moja kwa moja hiki kitu hakina hadhi yangu. Yeye hanunui kwa kuangalia bei, yeye ananunua kwa kuangalia hiki kitu nikikinunua kitaniweka kwenye hadhi gani, kitaniweka kwenye hadhi kubwa kulingana na mimi nilivyo, au kitaniweka kwenye status gani, nitaonekanaje kwenye jamii, nitaonekana ni cha wachache au nitaonekana ni vya watu wengi. Ni mtu ambaye akija dukani kununua kitu unatakiwa umwambie okay, labda anataka kununua simu, akauliza hii simu bei gani? Hii simu milioni 2. Ah, okay, ni milioni 2. Yeah. Sasa wewe kama muuzaji hapo ni jukumu lako sasa la kuanza kujimwaya mwaya kwamba hii simu ni milioni 2, milioni 2.5, kwa sababu hizi simu kwanza ni za watu wachache, alafu hizi simu wananunua watu wenye hadhi ya juu, sio kila mtu anaweza kuafford kununua hizi simu. Ni mteja ambaye ukimwelezea hivyo ataona okay, hiki kitu mimi kinanifaa, hiki kitu mimi nakihitaji, kwa sababu ni wateja ambao wanapenda kununua kwa sababu ya emotion, kwa sababu ya status, kwa sababu ya feelings. Ni wateja ambao wana base sana kwenye hisia. Kwa hiyo unapokuwa na